Habari ya wakati huu na karibu katika kipindi cha Chekeche. Huu ni uchambuzi wa siasa za kimataifa. Tunakutana kati ambapo majirani wa Tanzania, miongoni mwa majirani wakubwa, nchi ya Kenya imekuwa katika hali ambayo ni ya mvutano kwa muda mrefu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatengeneza mjadala ni kauli ambayo ametoa Rais William Ruto hivi karibuni. Hebu tumsikilize hapa.
Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Hii ni kauli ambayo imetengeneza gumzo ndani ya Kenya na nje ya mipaka ya Kenya kwa kauli ya Rais Ruto akiongea dhidi ya waandamanaji ambao wamekuwa wakifanya vurugu katika maandamano wanayofanya, na anaona miongoni mwa njia za kuwadhibiti ni wapigwe risasi za miguu, lakini wasiuliwe ili iwe rahisi kuwakamata, kwa maana akiamini wakijeruhiwa miguu wanaweza kukamatwa kirahisi wakatibiwa, alafu wakapelekwa kwenye vyombo ambavyo wanastahili kupelekwa ili hatua zichukuliwe. Hayo yanajiri wakati ambapo Kenya imekuwa ikikumbwa na mfululizo wa maandamano ya mara kwa mara kwa muda mrefu sasa tangu Rais Ruto aingie madarakani, huku mauaji yakiwa yanashuhudiwa kwenye maandamano hayo, na ikielezwa kwamba waandamanaji hawa kwa sehemu kubwa wanakosoa mwenendo wa serikali ya Rais Ruto. Ni hali ambayo inaukuta utawala huu ikiwa mwaka huu anaingia miaka 3 tangu ashike madaraka ya taifa la Kenya, ikiwa wanaelekea pia kwenye uchaguzi mkuu mwingine mwaka 2027. Maandamano haya yanaipeleka wapi Kenya? Ndicho ambacho kinatufanya tuyajadili haya. Mimi ni Raymond Nyamwihula na uchambuzi huu tunaofanya tukiwa na Edwin Kegoli akiwa pale Nairobi nchini Kenya. Yeye ni mwandishi wa habari ambaye tumekuwa tunafanya naye mijadala mingi kuhusiana na taifa la Kenya, na leo tutakuwa naye hapa. Edwin, karibu sana na tunafurahi kuwa nawe kwenye mjadala huu.
Asante sana Raymond, na nafurahi kwa mwaliko.
Asante sana. Tumesikia kauli ya Rais Ruto juu ya upigaji risasi, lakini kabla sijaja kwenye swala la kwanza kwako Edwin, hebu tumsikie miongoni mwa Wakenya, huyo ni Bi Mariam Akinyi akizungumzia namna ambavyo askari wanaonekana kutumia nguvu kubwa dhidi ya waandamanaji.
Kwa ajili ya mmoja wetu aliyeuliwa, aliyetolewa huko ushago akaletwa huku, tukasikia ameuliwa, na aliuliwa akiwa amenyongwa, akiwa amepigwa, hakukufa juu amejipiga kwa ukuta, aliuliwa na polisi. Aliuliwa na polisi, ndio maana niko hapa. Hiyo uchungu imenifanya kama mama.
Mariam Akinyi miongoni mwa Wakenya ni mwanaharakati pia ambaye amekuwa akishiriki maandamano ya huko. Yeye analalamikia mauaji yanayofanywa na polisi wa nchini Kenya katika kutuliza ghasia zinazotokea kwenye maandamano. Wakati ambapo anasema hayo, tumesikia awali kauli ya Rais Ruto juu ya udhibiti wa waandamanaji hawa wanaofanya vurugu. Edwin Kegoli, nini mapokeo ya Wakenya baada ya kusikia kauli ya Rais Uhuru Kenyatta katikati ya malalamiko kama haya, wanaharakati na wananchi ambao wanalalamikia nguvu kubwa inayotumiwa na polisi?
Naam, Raymond, matamshi ya rais ama amri ya rais kwa watu kuweza kupigwa risasi kwa miguu yamepokelewa kitofauti, kwa maana mirengo ya kisiasa inachukua swala hili kama rais kutoa amri ya kupiga watu risasi kiholela, lakini ukiweka katika muktadha unaona kwamba rais alisema wale ambao wanaharibu mali ya wengine, wale ambao wanahatarisha maisha ya polisi, wale ambao wanazua rabsha wapigwe risasi mguuni na kisha wapelekwe mahakamani. Kulingana na sheria za polisi na kanuni, afisa wa polisi anaruhusiwa kutumia risasi wakati ambapo maisha yake yamo hatarini, wakati ambapo analinda mali ya Wakenya wengine, na wakati ambapo ina kama kuzuia mfungwa kuweza kutoroka gerezani. Hapo ndipo afisa wa polisi anaruhusiwa kuweza kutumia risasi ama mtutu wa bunduki. Matamshi ya rais ni matamshi ambayo yamepokelewa kwa hisia kinzani, kwa maana waziri wa usalama wa ndani aliweza kusema kwamba polisi wapige wananchi risasi, lakini matamshi hayo hayakuwa na muktadha ama hayakuelezea bayana ni nini ama ni nini kitasababisha wananchi kupigwa risasi. Ya rais matamshi yake yalikuja katika muktadha fulani. Ni vile wanasiasa wa upinzani pia wamechukulia matamshi ya rais jinsi ambavyo inawanufaisha kisiasa, si katika misingi ya sheria ama kanuni, kwa maana inawanufaisha kisiasa kusema kwamba rais amesema wananchi wapigwe marisasi mguuni, lakini sasa Rais alisema nini haswa? Ukipiga tathmini kile ambacho rais alisema, hakusema kwamba piga mwananchi ambaye anaandamana na hazui rabsha na anaandamana tu kwa amani. Hakusema hivyo, ila alisema wale ambao wanaharibu mali ya wengine, kudhulumu wengine, kuhatarisha maisha ya afisa wa polisi, hao ndio rais alisema katika hotuba yake. Raymond.
Sawa sawa Kegoli. Lakini wakati Rais Ruto akiyasema haya na akitoa maelekezo hayo ya kudhibiti wale ambao wanaonekana kuwa ni wahalifu, tunaona hapa karibuni takwimu ambazo zimetolewa nchini Kenya na Tume ya Haki za Binadamu inasema mpaka wakati huu baada ya maandamano yale ya Sabasaba watu takriban 115 wameuawa kwenye maandamano mbalimbali huko nchini Kenya. Takwimu hizi zinapotolewa na kauli hii inapokuja ya Rais Ruto, inaiweka wapi polisi katika macho ya Wakenya na hata kauli hii ya rais mbele ya macho ya Wakenya kwa mujibu wa takwimu hizi?
Naam, takwimu hizi mbele ya rais inaonekana kwamba haimjalishi rais na rais hajishughulishi kujua ni kwa nini afisa wa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi, na vilevile inadhihirisha kwamba idara ya polisi inaendelea kutumia nguvu kupita kiasi. Wanapiga wananchi risasi kiholela, wananchi ambao wanaandamana na bila silaha yoyote na bila kuhatarisha maisha ya polisi au kuharibu maisha, mali ya Wakenya wenzao. So unapata kwamba polisi wanapiga wananchi risasi ambao kwa misingi ambayo haikubaliki ama kwa misingi ambayo inahujumu sheria na katiba ya Kenya. Kwa maana kama vile yule ambaye amezikwa hivi majuzi, Kariuki, aliweza kupigwa risasi kichwani wale pale ambapo alikuwa anauza mask, na afisa wa polisi hakuwa na sababu yoyote kumpiga risasi, kwa maana ni muuzaji mchuuzi ambaye alikuwa anauza, anaendeleza biashara zake, na alikuwa anatoka mahali polisi wako. Ni polisi aliyemfuata kwa risasi na kuweza kumpiga. Na visa hivi vinaonyesha kwamba rais anaendeleza dhana ya kwamba polisi anaweza endelea kutumia nguvu kupita kiasi, na kutotoa msimamo wa rais kwa swala hili linadhihirisha kwamba huenda rais anakubaliana na matukio ya polisi kuweza kutumia nguvu kupita kiasi kwa wananchi ambao wanalilia haki zao za msingi, ambao wanataka uongozi bora na utawala na uchumi ambao unazingatia matakwa na kilio chao. So ni swala ambalo linamuonyesha rais kama yule ambaye hajali hata wakati ambapo Wakenya wanauawa kiholela na idara ya polisi ambayo haiwezi kuwajibika kikamilifu, kwa maana hata wale polisi ambao wanatumia nguvu kupita kiasi, wengi wao hawachukuliwi hatua yoyote. Ni yule mmoja tu ambaye wananchi wanamgundua na kuchukua hatua dhidi yake, ndiposa sasa unaona polisi ama idara hiyo ikiweza kuchukua hatua, lakini ni idara ambayo polisi akitumia nguvu kupita kiasi, kuna uwezekano kwamba wanaweza kosa kumchukulia hatua yoyote ile.
Kegoli, mbali na takwimu hizi ambazo zimetolewa na Tume ya Haki za Binadamu kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu wameangalia tangu maandamano yale ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, katika kipindi cha mwaka mmoja wanasema watu hao 115 wameuawa. Wao wanamkosoa Rais Ruto kwa kauli ambayo anaitoa, lakini mbali na yeye watu wengi wamekosoa kauli hii, akiwemo miongoni mwa watu wake wa karibu hivi sasa Baba Raila Odinga ambaye amesema kwamba hata kama watu wanafanya makosa zifuate taratibu za kuwakamata, taratibu ambazo anatumia maneno machache ambayo nayanukuu hapa, anasema taratibu ambazo zinafaa, zinaheshimu utu pamoja na haki za binadamu, kwa maana ikiwemo haki ya kuishi, lakini pia akisema kwamba endapo hatua sahihi zitachukuliwa zitatengeneza heshima kwa serikali. Watu kama hawa wanashindwa kukaa naye Rais Ruto kwa sababu ni watu wake wa karibu, akiwemo Raila Odinga ambaye hivi sasa naye ni sehemu ya serikali iliyopo.
Raila Odinga amekuwa msaliti, kwa maana yeye ni mtu ambaye amepigania haki na demokrasia na utawala bora katika taifa hili, lakini kwa damu ya vijana ambao walikuwa wanapigania mfumo bora wa ushuru, Raila Odinga aliweza kunufaika kwa kuweza kupewa viti katika baraza la mawaziri, katika nyadhifa zingine ambazo wandani wa Raila Odinga waliweza kuteuliwa, na unapata kwamba yeye saa hizi na Rais William Ruto wako na ukaribu na usuhuba, lakini sasa hatumii fursa hiyo kuweza kuzungumza na rais, kuweza kutengeneza mambo yaweze kuwa shwari na aweze kufuata sheria, na akikuja kutoa taarifa ya habari hatusaidii kama wananchi, kwa maana anaweza chukua rununu yake na akampigia Rais William Ruto katika mikutano ambayo huwa anakuwa nayo. Anaweza zungumza na rais kuhusiana na zile tashwishi ambazo ako nazo kuhusiana na utendakazi wa serikali. So Raila Odinga na William Ruto sasa hivi hakuna tofauti, kwa maana wote wamekuwa wamegeuka ile niseme utawala wa kikatiba, kwa maana Raila Odinga amenufaika kwa damu ya vijana na vilevile Rais William Ruto hazingatii kilio cha vijana na vilevile kuto kushughulikia maswala ya vijana wale ambao wanatoka katika vyuo vikuu, vyuo anuai na hawana ajira, vijana ambao wako katika maeneo ya mashinani hawana kazi na maisha yao bado hayajaonekana kuwa na msingi bora. So Raila Odinga akiweza kuja kusema kwamba serikali anatofautiana na serikali katika vyombo vya habari, lakini katika afisini anakubaliana na kila kitu serikali anafanya. Kwa maana kama alikuwa mwaminifu basi angejiondoa katika mkataba ambao alitia sahihi na William Ruto na kuwaondoa watu wake katika baraza la mawaziri, lakini hawezi kuja kukashifu serikali kwa vyombo vya habari ilhali katika mabaraza ya mawaziri anawakilishwa kule na sauti yake inasikika na anaongea na Rais William Ruto kila wakati. So ni kinaya kwamba ana kashifu serikali ilhali anaendelea kushirikiana na kupata usaidizi, ulinzi na facilitation kutoka kwa serikali hiyo hiyo ambayo iko na hulka za kidhalimu.
Inawezekana Kegoli, wengine wakamwona pengine Raila ana ile sauti aliyokuwa nayo awali akiwa kinara wa upinzani, lakini wanaokosoa haya, umewazungumzia vijana ambao wana malalamiko kadha, wanauliza je, endapo malalamiko hayo ni halisi ya kwamba kuna tatizo la ajira, pengine ugumu wa maisha, masuala ya uchumi, kodi na mengine yote wanayolalamikia, ni sahihi wao kulalamika na kwenda kufanya uporaji kama huo wa kuingia kwenye maduka ya watu, kupora mali, kuharibu mali? Ni sahihi kutumia njia hiyo?
Raymond, ukikumbuka jinsi maandamano haya ama mchakato huu mzima wa maandamano ulivyoanza, kulikuwa na vijana wale halisi walikuwa wanalilia mfumo wa ushuru na utawala bora na uchumi ambao unasikia kilio cha wananchi. Lakini sasa unapata kwamba vijana hawa serikali inatumia njia ambazo ni kinyume na sheria kuweza kuingiza makundi ya wahuni katika maandamano ya vijana halisi. So unapata kwamba wahuni wanaingilia ili kudhihirisha ama kuonyesha kwamba vijana wanaoandamana wako na hulka mbaya ama wako na nia ya kuharibu mali, lakini ni wale wanasiasa watundu na potovu ambao wanaleta makundi ya wahuni ili kuweza kusambaratisha mpango mzima wa kulilia haki na uongozi bora. Ikumbukwe Raymond, ya kwamba kile ambacho vijana wanalilia ni utawala bora, mfumo ulio bora wa kutoza ushuru na uchumi ambao unakuwa kwa kasi ambayo inaambatana na idadi ya vijana ambao wanatoka katika vyuo vikuu na vyuo anuai. Na kwa sababu wanapigania mfumo bora wa utawala, unapata kwamba wale wapinzani wa mchakato mzima wa kutaka utawala bora wanaenda kuchukua vijana wahuni wawaingize katika mchakato ambao ni wa kisheria na unakubalika kikatiba ili kusambaratisha na kuharibu ajenda ya vijana hawa, ili waendelee kuendesha sera zao potovu na sera ambazo hazisaidii kukuza uchumi. Ni swala ambalo lina sura kadha wa kadha, lakini ukilipiga msasa kikamilifu utapata kwamba mwingilio wa wanasiasa potovu katika mchakato huu unaharibu taswira ya mchakato mzima, na kama hakungekuwa na mwingilio wa wanasiasa potovu, basi mchakato huu ungesalia kuwa imara, ungesalia kuwa wa kisheria na ambao unadhihirisha kile ambacho vijana wanataka kusawazisha katika utawala wa Kenya, katika masuala ya utozo wa ushuru, katika masuala ya kodi, masuala ya elimu ya juu na mambo kama vile ya kilimo ambayo inaweza kupanua nafasi za vijana kuweza kushiriki katika mchakato mzima wa kukuza uchumi na maendeleo ya Kenya.
Sawa sawa. Huyu ni Edwin Kegoli, yeye ni mwandishi wa habari ambaye tunazungumza naye akiwa pale Nairobi nchini Kenya. Hii ni Chekeche sehemu ya kwanza, tumeangalia haya yote ambayo yanajitokeza, lakini bado yapo mengine ya kuzungumziwa kwenye ajenda hii ya kuangalia Kenya inaelekea wapi kwa maandamano haya yaliyotayariwa na vurugu, ghasia na mauaji. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tarejea hivi punde. Taifa la Kenya limekumbwa na maandamano ambayo yanaonekana hayaishi, yanachukua tu muda, baada ya miezi kadhaa yanajitokeza. Matukio mbalimbali yanaandaliwa ya kufanyika kwa maandamano hayo, lakini matokeo yake imekuwa ni maumivu, kwa maana ya kushuhudia vurugu, vurumai, ama unaweza kusema ghasia na hata mauaji yakiwa yanaripotiwa. Hapo awali tumedokeza hapa kwamba taarifa ya Tume ya Haki za Binadamu inasema katika kipindi cha mwaka mmoja wa maandamano takriban watu 115 wameuawa, hali ambayo inazidi kuitia doa Kenya katika vurumai hizi dhidi ya watu mbalimbali ambao wanaliangalia taifa hili lenye maendeleo mazuri tu ya kiuchumi katika eneo hili la Afrika Mashariki. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tunaye mchambuzi wetu Edwin Kegoli katika kuangalia yanayojiri Kenya na Kenya inaelekea wapi katikati ya maandamano na vurumai hizi na mauaji yanayoendelea kushuhudiwa. Tumemsikiliza Rais Uhuru kumradhi, tumemsikiliza awali Rais William Ruto juu ya kile ambacho anakilalamikia katika kinachoendelea kule nchini Kenya, na wanaomkosoa wanatoa hoja mbalimbali, lakini yeye anajitetea kwamba haya yote yanayofanyika kwa maana maandamano na vurumai yana kitu kilichojificha nyuma yake na kuna watu wanakiwinda kiti chake cha urais. Hebu tusikilize kauli aliyoitoa.
Wataendesha fujo Kenya hii. Juzi wamechoma mali ya wananchi, supermarket imeporwa, wameharibu mali ya wananchi, wameharibu biashara ya wananchi, na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno. Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule, kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. You cannot sponsor violence in the Republic of Kenya and expect to go scot free. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Ala, hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya.
Wanaotaka kumng'oa madarakani watajua hawajui. Ni miongoni mwa kauli ambazo amezitoa Rais William Ruto akiwaambia wale ambao wanafanya hayo kwamba pamoja na kwamba kuna maandamano yanayoruhusiwa kufanyika, lakini kuna ajenda imejificha, na akisema kwamba kuna watu wanafanya mipango ya kumng'oa katika kiti hicho cha urais. Lakini kauli hii imekosolewa na watu mbalimbali akiwemo ambaye amewahi kuwa naibu wake waziri Rigathi Gachagua, ambaye naye ametoa hotuba yake saa chache tu baada ya William Ruto kuwa ameshazungumza. Nitanukuu baadhi ya kauli ambazo amezitoa na utazishuhudia hapo kutoka kwa Rigathi Gachagua. Huyu ni alikuwa naibu rais wa Kenya. Anasema kwamba Ruto, hasira nyingi si suluhisho. Ninakushauri kwa unyenyekevu uache hasira, kwani hazitakusaidia. Hivi sasa unahitaji kujua unachopaswa kujua, kwa sababu umekuwa hauwasikilizi wa Kenya. Wana hasira zaidi ya ulizonazo kwa sababu unawatoza ushuru kupita kiasi, kuna ufisadi wa kupindukia, mauaji ya kiholela, ukabila unaozidi na kuna maovu mengine yanayoharibu utawala wako. Lakini sehemu nyingine ya kauli yake akisema kwamba hakuna anayetaka kuipindua serikali yako au kukuondoa madarakani kwa njia zisizo za kikatiba. Tunataka kukuondoa Ikulu kwa kura mwaka 2027, labda tu kama utaamua kujiuzuru kwa hiari yako mwenyewe. Tafadhali tulia, tunataka uongoze kwa muhula wako mmoja Acha kulia, hakuna kiongozi anayepanga mapinduzi na wala hakuna mwenye nia hiyo. Huyo ni Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ni naibu rais wa William Ruto alipoingia madarakani tu kabla baadaye kiongozi huyo kuondolewa kwa utaratibu ambao ulipita kwenye taratibu rasmi za kibunge. Kegoli, kauli hizi mbili za wanasiasa hawa unazipimaje? Kila mmoja anaongelea kwake, lakini kinachoonekana hapa unaongelewa sasa kiti cha urais kuelekea uchaguzi wa 2027. Kulikoni?
Naam, Raymond, hakuna nia ya kumwondoa Rais William Ruto mamlakani kwa kupitia njia ambayo si za sheria na kikatiba. Rais William Ruto vilevile ni mwanasiasa, mbali na yeye kuwa rais, so lazima atajaribu kuweza kubuni dhamira kwamba kuna njama ya kuweza kumtoa afisini, lakini hamna swala kama hilo. Sijaona mwanasiasa akiwa na uwezo wa kuweza kutekeleza swala kama hilo katika taifa letu, kwa maana tunakuza misingi ya kidemokrasia na tunajaribu kuwezesha misingi na utawala wa kidemokrasia, lakini utawala ambao upo kwa sasa haujaweza kuwa katika njia ya kuweza kuzingatia utawala mwema, utawala wa kidemokrasia na kisheria. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba hakuna aliye na nia ya kumng'atua Rais William Ruto mamlakani, kwa sababu ikiwa kuna swala kama hilo la kumng'atua William Ruto mamlakani, basi ni swala ambalo linaweza kuwa na maafa mengi, kwa maana itahusisha jeshi, itahusisha polisi, itahusisha wananchi wengi kuweza kuuawa, mali kuharibiwa, na hali hiyo sioni kama kuna Mkenya ambaye ako tayari kuweza kupitia mchakato.
Ni Edwin Kegoli, mwandishi wa habari ambaye tunazungumza naye pale Nairobi nchini Kenya. Hoja kuu ikiwa ni kinachoendelea kujiri katika taifa hilo ambalo limekuwa na maandamano, lakini katikati ya maandamano zinatoka kauli nyingi ambazo miongoni mwao ni hizo tulizokuwa tukiangalia hivi sasa juu ya kile ambacho Rais William Ruto anakiibua kwamba kuna watu wana ajenda dhidi ya kiti anachokikalia kwa maana ya urais, na ajenda hii akisema kwamba inajitokeza mapema kabla uchaguzi mkuu wenyewe wa mwaka 2027, kitu ambacho kinaendelea kutoa mjadala na kauli mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali wakiangalia, je, kuna uhalisia? Na ndipo ambapo Edwin alikuwa anatupitisha hapo, lakini naona bahati mbaya mawasiliano yamekuwa si mazuri kati yetu na yeye. Atakaporejea basi tutaangalia kwa namna gani tuweze kumalizia mjadala huu kwa katika kipindi cha Chekeche siasa za kimataifa. Ndio uchambuzi ambao tunaofanya tukiliangalia taifa la Kenya ambalo sasa unaweza kusema lipo kwenye joto la kisiasa mapema tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Edwin, unatupata? Na naona mtandao umekuwa si mzuri, ni bahati mbaya katika hali hii. Pengine tutarejea hivi punde tu katika dakika chache ili tumalizie mjadala huu. Naam, sasa Edwin, naona unatupata vizuri. Ulikuwa unazungumzia namna ambavyo hiki kinachozungumzwa pengine kinaweza kikawa hakina uhalisia, lakini tunaweza kukataa kwamba siasa za 2027 hazijaanza kujitokeza hata kama sio mpango wa kumuondoa, kwa sababu kuna kauli mbiu Ruto must go, Ruto one term, kwa maana ya muhula mmoja tu unamtosha, wakati ana nafasi ya kugombea katika awamu nyingine. Kegoli.
Naam, upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua inasema kwamba wanataka Rais William Ruto aweze kumaliza hatamu hii ya uongozi ili aweze kung'atuliwa wakati ambapo uchaguzi utakapofika. Na mchakato mzima ambao unafanyika kwa wakati huu, kilele chake ni kumwondoa Rais William Ruto mamlakani kupitia kwa njia ya kidemokrasia na njia ya kuhusisha wananchi, kwa maana upinzani ikiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i na wengineo wamejiunga pamoja ili waweze kuwa na uzito wa kumtoa ama kumbwaga Rais William Ruto katika kinyang'anyiro ambacho kitakuja. Kila kitu ambacho kiafanyika sasa hivi, ndugu Raymond, ni kilele chake ni kumwezesha Rais William Ruto kuwa one term. Najua katiba ya Kenya inamkubalia rais kuweza kutawala kwa hatamu mbili, lakini si lazima, kwa maana kuna kuwa na uchaguzi baada ya hatamu ya kwanza ambapo rais anaweza rudishwa, arejeshwa afisini ikiwa wananchi watampigia kura, au rais akaweza kutolewa mamlakani kwa kupitia kura ikiwa wananchi watakubaliana na sera za mpinzani wake. Na wakati huu upinzani unasema kwamba si tu maswala ambayo yanafungamana na kumtoa Rais William Ruto, bali ni kumwondoa na sera zake ambazo zimehujumu kukua kwa uchumi wa taifa, zimehujumu haki ya kimsingi, imehujumu katiba na sheria ambazo zipo za utawala. Anasema kwamba Rais William Ruto ameshindwa kutekeleza katiba hii na ameweza kutazama uhuni na vitendo vya kihayawani vikifanyika kwa vijana kuuliwa kiholela, uchumi wa Kenya kudorora na vilevile kuweza taifa kuweza kupoteza kiwango kikubwa cha msingi wake wa kiuchumi. So masuala haya yote yanafungamana na kilele cha kumtoa afisini wakati ambapo uchaguzi huo utakapofika, na upinzani umekuwa wazi kwa ajenda ambayo wako nayo ya kumtoa Rais William Ruto kwa njia ya kidemokrasia, sio kumng'atua ama kutumia mbinu ambazo hazikubaliki kisheria ambazo huenda zikakuwa na madhara. Na Raymond, mwisho kwa suala hilo niseme kwamba maandamano yanayofanyika wakati huu katika taifa la Kenya hayana mwingiliano na wanasiasa ama mwanasiasa yoyote, kwa sababu ni maandamano ambayo yalianza kwa kuwa serikali hii ilileta mswada wa fedha mwaka uliopita, mswada ambao ulikuwa unaenda kukandamiza Wakenya wengi, na wakati ambapo wananchi walikataa, basi mchakato mzima ukaendelea, na ndiposa umeona hata baada ya vijana kuuawa bado wanakuja katika barabara na wanatokea katika maeneo ambayo kwa kawaida hayakui na historia ya kuweza kuandamana ama kuwa na mchakato kama hii. Hii inaonyesha kwamba vijana wamechoshwa na ukandamizaji wa haki za kibinadamu na msingi ambazo serikali hii imekuwa ikitekeleza, na vilevile vijana wamekasirishwa na mfumo wa uchumi ambao na pia ushuru ambao umeletwa na serikali hii ya kuweza kuendelea kutoza Wakenya ushuru kupita kiasi.
Sawa sawa. Kegoli, mimi nikushukuru sana, muda si rafiki, lakini tunaamini mambo mengi ambayo yanahusiana na kinachoendelea kule Kenya, kuanzia kwenye maandamano mpaka hayo mengine yanahusishwa na uchaguzi wa 2027 tumeyagusa kwa nafasi yake. Nikutakia kila la heri na salamu zao huko Nairobi, Kenya.
Asante Raymond.
Naam, Edwin Kegoli ni mwandishi wa habari ambaye tumejadiliana naye hiki ambacho kinajitokeza Kenya. Je, Kenya inaelekea wapi? Ni swala la kusubiri na kuona. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane katika uchambuzi mwingine wa siasa na diplomasia za kimataifa hapa hapa UTV. Tafadhali endelea kutufuatilia.